Baada ya vijana wa Gen Z kuishikisha adabu serikali yao ya nchi ya Kenya kwa uongozi mbaya na matumizi mabaya ya madaraka na kuilazimisha serikali hiyo ya Kenya kufanya mabadiliko ili nchi ya Kenya iweze kupata maendeleo yanayostahili ili kwamba wananchi wa Kenya waweze kunufaika na rasilimali zao. Kitendo hiko cha Gen Z wa Kenya kimewaamsha na kuwashawishi vijana wote wa Afrika kuchukua hatua kama Gen Z wa Kenya walivyofanya ili vijana wa Afrika waweze kunufaika na kubadilisha mifumo mibovu ambayo imekuwa ikiwarudisha nyuma vijana wa Afrika kwa muda mrefu. Nchini Gambia, kinachoendelea kwa sasa, Gen Z wa nchi ya Gambia nao wameingia kwenye mchakato huu wa mapinduzi, ambapo Gen Z wa Gambia waliwatumia ujumbe wa bunge wao na kuwataka wabadili miswada kwenye bunge lao na kuwataka wabunge hao kuweka miswada ambayo inawanufaisha wananchi wote wa Gambia. Lakini badala ya bunge la Gambia kufanya vile vijana wa Gen Z walivyowaambia, wabunge hao wa Gambia wakafanya kinyume kabisa na matakwa ya vijana ya Gen Z, ambapo